Ni exclusive interview na Chino Kid, Chino One Man. Tuko naye hapa tupiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake, na by the way ametoka Ifakara. Nadhani mliona kile ambacho alikifanya kule, mapokezi yalikuwa makubwa sana. My brother Chino, mambo vipi?
Poa poa bro.
Mzuka mwingi.
Mzuka kabisa.
Hongera, nadhani mwaka 2024 umemaliza vizuri sana.
Yeah.
Ningependa nisikie neno lolote kutokana na mapokezi yale ambayo uliyapokea nyumbani kwenu Ifakara.
Kiukweli nilijisikia furaha sana na najiona na deni kubwa sana kwa watu wangu wa nyumbani Ifakara, au sio bana? So far ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Watu walikuwa wengi mno, au sio? Sehemu zote za kulala zilijaa, au sio? Yaani kila kitu kilikuwa noma. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support hiyo kubwa, lakini nipo na deni kubwa kwa ajili ya nyumbani, kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya mashabiki wote kote duniani. So
Okay, sawa. Morogoro ni kubwa sana. Mimi kuna sehemu inaitwa Mahenge wapi huko. Sasa hivi msanii ambaye anafanya poa kwa Morogoro, obvious bendera yako iko juu pale inapepea. Umewaza kutembelea Morogoro kote, maybe kwa watu wa Mahenge, sijui Dumila, Magole, Matombo, si ni wapi? Umewaza au ni itakuwa ni Ifakara tu unafanya mara kwa mara?
hapana, kabla ya Ifakara nilishawahi kufanya Morogoro mjini, kwa sababu hizo zote ni sehemu za nyumbani, sio bwana, kote ni nyumbani. Kwa hiyo ipo hiyo plan, na ukiwa Ifakara, Ifakara ni katikati. Kutoka Mahenge mpaka Ifakara ni rahisi, kutoka Mlimba mpaka Ifakara ni rahisi, kutoka Mngeta mpaka Ifakara ni rahisi, kutoka Mbingu mpaka Ifakara ni rahisi, alikadhalika kutoka Mangula, Zignali wanaita Kilombero ni karibu. Kwa hiyo Ifakara ni katikati.
Okay.
Yeah, that's why umeona nimefanya Ifakara kwa sababu ya kuwa urahisi wa watu wote wanatoka sehemu zote tunakutana pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umetoa na hii Sumu, I mean album. So sisi EP, eh? Okay, sawa. Sisi tulikuwa katika press conference na nini, tumebadilika kusikiliza ngoma. Pengine hii itakuwa ni consistency ya hii EP yako kutoa, na pengine tumeona excited, tumeona baadhi ya watu umeshirikisha kitu ambacho tumekuwa surprise nacho. Mapokeo EP yako pia umefurahia?
Yeah, mapokezi ya EP nimefurahia. Imagine sijafanya promotion yoyote lakini nakutana na ngoma zinaita. Unajua EP ni tofauti na single song. Ushanielewa sijui. EP inakuwa ina ngoma zaidi ya moja. Sasa imagine kila mtu aipate nafasi ya kuisikiliza kwa wakati wake, na ndio maana unaga amnaga EP imetoka hapo hapo kila nyimbo inalia kila sehemu. Taratibu taratibu watu wanatoka kuisikiza hii wanafuata hii. Kutoka hii wanafuata hii, kutoka hii wanafuata hii. Ndio maana ukiambiwa hapa wewe EP au albamu ya Wizkid si msanii mkubwa, lakini unaweza kunitajia nyimbo tano ambazo zimeiti.
Hapana, nitachagua yangu ambayo ilikuwa ni favorite.
Yes, so iko hivyo. Na sio huyo tu, hata Davido hata nani.
Okay.
Kwa hiyo EP huwaga automatically mpangilio wake ndio uko hivyo. Wanasikiza nyimbo moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. So wewe tegemea kuziona nyimbo kama sasa hivi Fine inafanya vizuri na ishaingia hadi on trending. Kuna ile Don't Lie nayo inafanya vizuri na Nadia Mukami inafanya vizuri, yes, from Kenya nayo inafanya vizuri.
Yeah, from Kenya by the way, yeah.
Lakini kuna hii Happy New Year nilofanya na Treasure nayo inafanya vizuri. Kwa hiyo vitu ndio vinaendaga hivyo taratibu taratibu mwisho siku zote. Na kuna ngoma mule watu hawajashtukia inaitwa Skamatiki, nayo noma sana, ambayo ndo nataka nianze kuipush sasa hivi niweke nguvu. Yeah.
Sawa, mimi naamini kwa experience ambayo unao sasa hivi katika muziki, hata fitna za muziki utakuwa unazijua. Kuna njia utakuwa tayari unazijua. Sasa hivi Chino anazijua fitina za muziki kwamba ukiingia katika njia yangu mimi sikuchekei, ujue nitakubamiza vile vile unavyotaka wewe. Unazijua fitina za muziki sasa hivi?
Hapana, hapana. Nafikiri ni kila mtu anafanya kile ambacho anakiamini. Mimi sijui fitina za muziki. Mimi najua kufanya ngoma kali, kuachia, kumuomba Mungu kabla ya kuachia kazi. Basi mimi tunachojua hizo fitina, mimi sijui fitina ni nini.
Lakini zipo hizo mambo kuzibiana nini, kupandishana ngoma, unajua maybe.
Hizo zipo kila sehemu. Na mimi siamini kwenye kupandishana ngoma kwa sababu sasa hivi wanaopanga ngoma inatoka lini sio sisi. Ni madistributor.
Okay.
Ushanielewa sijui, ndio maana unaona ngoma zinagongana sana. Wewe zamani ulikuwa unaona ngoma zinagongana?
Hapana.
Kwa sababu zamani distributor walikuwa wapo, mtu anapanga anatoa Alhamisi au anatoa Ijumaa au anatoa Jumatatu. Sasa hivi wewe unapeleka nyimbo, wao ndio wenyewe wanakuambia mpaka siku hii tukitoa nyimbo itakuwa ishaingia kwenye playlist zote. Kwa hiyo huwezi kupanga wewe. Unanielewa? Kwa hiyo imani ya kusema huyu amenipandishia hizo mimi mwenyewe sina kwa kweli.
Okay. Sawa. Bongomani bwana ni moja hit song ambayo inafanya vizuri. Nafikiri katika EP yako wewe mwenyewe unajua dhahiri shari kwamba hii ndio imeenda, si ndio?
Yeah.
Uwepo wa Mboso katika remix umekuwa kama una nguvu zaidi katika remix.
Pengine hiko kitu unakifahamu na kuna ile maneno Mbosso ameua, Mbosso akamfunika Chino, Chino alipo karibu nikimshirikisha Mbosso, Mbosso ana kamusi ya maneno. Unasikia hizo mambo, wewe vipi?
Hamna. Mkubwa kaua kuzidi mimi sasa.
Kamusi ya maneno imetumika mwe.
Kiukweli ukubwa wake Mbosso ni mkubwa, cha kwanza ni msanii mkubwa. That's why nikaona anafaa kuingia kwenye nini? Kwenye remix. So katika kuingia kuna mawili, alikuwa na uwezo wa kukataa kwa sababu ni msanii mkubwa, sio msanii mdogo. Mimi siwezi kujilinganisha na Mbosso, ni mkubwa kuzidi mimi kwenye kila kitu, kwenye kuanza game, kwenye nyimbo nyingi, kila kitu, au sio bwana? So ilikuwa kama bless na nilikuwa nahitaji nimshikishe Mbosso ili ngoma yangu iendelee kufanya vizuri zaidi. Kama ambavyo unaona msanii mwingine anamshirikisha Brother Alikiba au anamfuata Brother Diamond anamuomba collab, au unaona watu wanapotoka wanaenda nje wanamfuata Davido.
Bravo.
Unanielewa sio bro? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na move, nahitaji kuendelea kukusanya mashabiki, nahitaji kuendelea kukua. Sasa ili nikue, pale ninapohitaji msaada kwa kaka zangu naenda kuomba. Sasa ukitegemea wewe unamshirikisha Mbosso au unamshirikisha Diamond au unamshirikisha Alikiba, unategemea mzee wewe utatoboa? Huwezi kutoboa. Ni watu ambao washafanya, wana experience kubwa ya mziki, wanajua njia nyingi za mziki, wameanza kufanya mziki muda mrefu kabla yangu mimi. So lazima wataua tu, na wana uwezo mkubwa, ndio maana wamekuwa wakubwa. Yeah, kwa hiyo mimi hakuna kilichoniumiza kwa sababu nilijua nitafunikwa na nilitaka yeye awepo. Mtu yote anapotaka remix unataka lazima ujue utafunikwa. Hamnaga remix ambayo mpaka inatoka hujafunikwa. So umeona hata ile kautaka kuna jamaa tu IV mule. Oh bwana kama sisi mwanaki sana wai wai sana wai wai.
Sema hii Bongo Man, unajua kakako pia Nasibu angepita Diamond angetisha kwa sababu ana mchango na mimi ulisema katika hii sound pia na ali appreciate yeye pia wakati yuko nje katika show yake na yafikiri ya CAF ali appreciate.
Yeah. Yeah.
Mzigo vipi na Nasibu upo?
Ni mipango ya Mungu, kama ambavyo sikutegemea nitafanya na Mbosso, kama ambavyo sikutegemea nitafanya na Marioo ngoma, kama ambavyo sikutegemea kufanya na wasanii wote wengine. So one day pia ipo kwa kakaangu, kwa sababu ni mtu mzuri, ana support madogo ambao wanapambana, na hata kwenye hili pia mchango wake mkubwa kama nilivyokuambia chorus, lakini unajua Mbosso pia yuko chini ya WCB na yeye ndo mkurugenzi. Kumruhusu ngoma kutoka pia huo nao ni mchango, mimi nimeridhika nao. So ikitokea sasa imetokea na yeye mwenyewe tumefanya, itakuwa nzuri zaidi sana, kwa sababu itanipeleka pia sehemu nyingine kubwa zaidi. Lakini kwa hicho alichokifanya nashukuru, na Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Ukaribu wako sasa hivi na Diamond ni una ukaribu zaidi na Diamond kuliko hata boss wake wa zamani, right? Marioo brother wako, watu wanaweza kuwa na mashaka nao sababu tunaona wengi walikuwa karibu na Diamond, pia kuna sehemu wamefika by the way. Tuseme sasa hivi Chino ni mtu wa karibu sana na Diamond kuliko hata Marioo, right?
Hapana, nani aliwaambia mimi niko karibu naye?
Sasa tunaona pia
Hapana, hapana, sio kweli. Ila ni brother ambaye ana support kwa ile time aliyoipata, amesupport. So tunamshukuru na namshukuru sana, lakini sio kusema kwamba eti mimi na ukaribu. Mimi naweza kuwa karibu na mtu msanii mkubwa na ratiba nyingi, ana vitu vingi vya kufanya, au sio? Na sio yeye tu, hata wasanii wengine, hata Marioo kwa nini siko karibu naye? Kwa sababu ni msanii mkubwa na anafanya vitu vingi, au sio bwana? So kuna time hata mimi pia kuna watu kuwa karibu na mimi kwa sababu nitakuwa busy na nitakuwa na vitu vingi, bado naendelea kukua. Wao tayari washakuwa, kuna sehemu wamefika kubwa. Kwa hiyo na sisi tunajitafuta tuendelee kupanda huko.
Sawa. Mimi la kumalizia kwa ku clear the air, tuko mwaka 2025. EP yako ni bonge moja la EP, kuna ngoma kali sana. Jina la EP liliwashtua watu wengi, Sumu, waka connect dot na kile ambacho kilitokea nyuma ambacho brother yako alikisema Marioo kuwa kuna watu walimwekea sumu na vitu kama hivyo. Ile ina connection gani na EP yako? Na ni kweli kuwa swala la sumu lilikuwepo kwamba you guys
Naomba niseme mara ya mwisho, lakini alihusiani, inahusiana na ngoma tu, na mimi sijui kama nishawahi kuwekaga sumu. Nafikiri mkimtafuta yeye mwenyewe muulizeni vizuri sana, ndo atakuwa anajibu zaidi, kwa sababu mimi sio mtendewa, mimi sijui chochote. Mimi nimesikia kama ambavyo nyinyi mmefanyaje, mnasikia tu. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa na majibu, bwana sumu ilikuwaje? Atatoa maelezo, unajua yeye ndo atatoa maelezo yalikuwa amenyooka. Umeona, kila siku nasema jamani, mimi sijui, mimi nimesikia kama nyinyi tu.
sema nimependa sasa hivi mko poa, mnapostiana.
Mimi waga niko poa anytime, niko poa na mtu yoyote, kwa sababu mpaka nimefika hapa sijafika kwa kugombana. Mpaka nimemiliki hivi vyote, nimepata hela, sijamiliki kwa sababu ya kugombana na mtu. So that why now nianze kustart kugombana na mtu. Tena huu ndio wakati zaidi wa kuendelea kutulia na kutulia na vitu vyangu, Kuendelea kuomba wakubwa mwongozo.
I can't.
Unajua hizi sehemu nazo tunazofika na vitu tunavyomiliki hatuna utaalamu navyo, hatujavizoea. So huu ni mimi nautumiaga ni wakati wa kuwa kupokea ushauri na watu mbalimbali, kuendelea kulinda nilichokuwa nacho na kuendelea kumove kwenda mbele.
Sorry, kuna swali la mwisho la kizushi tu. The way ulivyomwishi Marioo, watu wakawa na comment kile Kiingereza umeandika mwenyewe Chino.
Yeah. I swear for God, I'm writing for myself. Nimeandika mwenyewe for love, for you know, mimi na upendo. Yes, mimi na upendo. Na waga unaishi.
Wakasema shemeji bwana.
No, I'm talking alone. You alone, guys. Trust me.